Moyo wako, lakini pia ningetamani wakati tunapozungumza tuwe pia tunajioji. Title nasema kwamba je, wajua kwamba vyote unavyovitegemea leo kuna mahali vinaweza kukutelekeza? Title nasema je, wajua kwamba vyote unavyovitegemea leo vyaweza kukutelekeza? Narudia tena, je, wajua kwamba vyote unavyovitegemea leo vyaweza kukutelekeza? Hilo ni swali ambalo ujioji, ningetamani ujioji, lakini pia ningetamani liwe sana akilini mwako. Unajua kuna uwezekano mtu unaweza ukasahau kitu na ukaenda pia kukichukua kwa sababu utakumbuka, lakini tatizo ni pale mtu akijisahau. Ukijisahau unatakiwa mtu mwingine akwambie, brother, hapa umejisahau, kuna jambo moja mbili tatu ulitakiwa kufanya kwa njia hii, lakini haujafanya. Watu wengi tunajisahau, na kwa sababu ya kujisahau huko ndio maana unakuta hata matukio yanapotokea hatujifundishi kwa hayo. Ujumbe ambao nataka nikuletee leo ni kwamba yote ambayo yanayokufanya uwe na kiburi, yote ambayo yanayokufanya ujione wewe una akili zaidi ya wengine wote, yote ambayo yanakufanya ujione kwamba umekuwa tajiri, umekuwa maarufu, umekuwa mhubiri mkubwa, yote wajua kwamba kuna mahali yanaweza yakakutelekeza. Ninataka nikwambie duniani hapa watu wa kila aina wameshawahi kuishi. Kwa hiyo hautakuja kutokea ambaye utajiita kwamba ni wa mpya. Waliwahi kuishi. Yaani kwa ufupi, maisha ambayo unayaishi sasa hivi ni maisha ambayo mtu mwingine aliwahi kuyaishi zamani. Ndio maana ukipitia historia utakwenda kumkuta mtu aliyekuwa na tabia kama za kwako. Sasa kitu kimoja ambacho lazima huwe unajifundisha sana, ukiona mtu ambaye aliwahi kuishi kama wewe, lazima uwe nafanya utafiti, mtu huyo kwa tabia ambazo zilikuwa kama za kwako aliishia wapi? Wanadamu wengi tunajisahau na kuzani ya kwamba duniani hapa sisi tumekuja hapa kuota kama vile uyoga, yaani tumekuja hapa tumefika. Lakini naomba ufahamu, Biblia haijafanyiwa amendment kana kwamba eti neno la kufa tutakufa limeisha. Wote tutakufa, na fainali ni mwisho. Leo hii unaweza ukajiona una kiburi kwa sababu bado unapumua, kwa sababu kiburi ya mwanadamu ni sehemu moja tu kwenye uzima wake, na uzima ni uhai. Kiburi ya mwanadamu ni hapo tu, pumzi hiyo ikikata upo, hiyo ikikata upo. Ndio maana ifike mahali uwe pia unapotembea kwa kiburi, uwe pia hata unapitia makaburini mahali fulani, unaangalia hata makaburi unasema, nina uhakika hawa ambao wako humu walikuwa kama mimi, huenda walikuwa wazuri zaidi yangu. Ndio maana nakwambia vyote unavyotegemea, kuna wakati wewe mwenyewe unaweza ukaacha kuvitegemea, ama vyenyewe vinaweza vikakutelekeza. Lakini tafuta uwezekano, hata kama ukitelekezwa na vitu, kuwepo na kitu ambacho kitakacho kushika nyuma. Tafuta uwezekano, acha kiburi. Duniani hapa sio kwenu. Ndio maana tafuta kwenye kizazi hiki, utamkuta mtu wa miaka 200. Kwa hiyo kwa ufupi, miaka 200 iliyopita kulikuwepo na watu ambao walikuwa na kiburi kama wewe, ila hawapo sasa. Kitu ambacho nataka ushike akilini ni kwamba duniani hapa sisi tunapita tu, tunapita tu. Nikusomee Biblia hapa kwenye kitabu cha, nisome kitabu cha Ayubu sura yake ya 14.
Biblia inasema hivi, mstari wa 14, sura ya 14 mstari wa kwanza, anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Kama ulizaliwa na mwanaume haina shida, ila Biblia inasema mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, lakini hata kama sio nyingi, lakini pia zimejaa tabu. Mimi nataka nikwambie, jione mzuri unavyojiona, jione tajiri unavyojiona, jione maarufu unavyojiona, lakini ipo siku utakuja kukumbuka sana maneno haya. Utakuja kusema kwa kweli nilikuwa nimeshika matango pori. Unajua viutajiri hivi, vimali, umaarufu, vitu kadha wa kadha ambavyo mnaviona ni matango pori tu. Ni vitu ambavyo vipo, asilimia kubwa ni kwa kutupoteza tu. Kwa kusema haya, sijasema kwamba kutafuta pesa ni vibaya, hapana. Lakini kuna mambo kadhaa ambayo lazima ujiulize wakati unapotafuta pesa. Unatafuta pesa kwa njia gani? Na unatafuta pesa uitumie kwa nini? Kwa sababu kwa njia gani, huwezi ukasema kila njia unayotumia kupata pesa kwamba ni njia ambayo ni sahihi. Kama ingekuwa hivyo, mimi nadhani watu wote wangekuwa ni matajiri. Kuna watu leo mnaogopa kujiunga na Freemason kwa sababu mnaona itawakosti baadaye. Kwa hiyo sio kila unachokiona kwamba kipo sahihi. Kuna vitu vingine vipo, lakini ni malengo ya watu. Kwa hiyo naomba ifike mahali ufahamu kwamba duniani wewe uliletwa, uliumbwa, aliyekuumba ni Mungu. Na mimi nakuhakikishia Mungu wa mbinguni hawezi akakuumba na akutake uishi kinyume na yeye. Mimi nakwambia Mungu wa mbinguni kabisa hawezi akakuumba, hawezi akakuleta hapa duniani kisha akawa Mungu anacheka huko mbinguni akikuona unaendelea kuzini, unaendelea kujichua, unaendelea kuishi maisha ya dhambi, eti Mungu mbinguni anafurahia. Amna. Amna. Mungu anafurahi mbinguni atakapomwona mtu anayetenda ambacho yeye alimtaka mtu huyo atende. Sikiliza hapa nikusomee maandiko hapa. Kitabu cha Mhubiri sura yake ya 7 mstari wa 29. Mhubiri 7:29. Biblia inasema hivi: tazama, hili tu nimeliona, Mungu alimfanya mwanadamu mnyofu, walakini wamebuni mavumbuzi mengi. Na kinachoharibu ulimwengu wetu huu ni ubunifu, ambacho wanaita uvumbuzi. Watu wametokeza njia kadha wa kadha ambazo wanaita za kuendesha maisha. Mimi haina shida, haijalishi utakuja kuwa tajiri, haijalishi utakuja kuwa maskini, haijalishi utakuwa nani. Mimi kikubwa ni Mungu unamweka nafasi ya ngapi? Kumbuka nakwambia kuna vitu ambavyo unavishika leo ila vitakutelekeza baadaye. Ndio maana unayejiita mzuri, unavaa suruali, ngozi imeshika makalio, unajipodoa kama jini limetoroka kuzimu. Wakati unapoumwa, vitu vya kwanza kuchukia ni vitu hivyo hivyo ambavyo ulikuwa nadhani kwamba ndo vinaweza kukushika. Ulizaga matajiri, Michael Jackson alikufa, kwenye akaunti yake kuna pesa nyingi. Uncle Magu anakufa, wanafikiri aliacha pesa ngapi? Watu wengi walikufa, walikuwa na pesa kabisa. Pesa sio majibu ya kila kitu. Ndio maana Biblia inakuambia kwamba pesa haiwezi kumwokoa mtu siku ya hatari. Ndio maana ikumbukwe, unapoweka akiba katika benki yako, pia weka akiba kwa Mungu. Usiwe na kiburi, yani usiwe na kiburi cha uzima. Unajua kiburi cha uzima ni kiburi ambacho wanadamu tunakuwa nacho kwa sababu ya kapumzi. Ndoa yote ambayo nayaona duniani kwenu hapa, mwanadamu anaishi maisha ya dhambi, ila wakitokea watu wa kushauri mnawamkia. Hii ni kwa sababu duniani kwenu hapa mmepofushwa. Wanadamu mnasumbuliwa na tatizo la upofu, hamna uwezo wa kuona.
Mwanadamu uliumbwa kwa sababu mwabudu Mungu peke yake, hakuna lingine. Yani ndio maana nimeshawaambia njia nyingine yoyote utakayotumia kupata chochote nje na Mungu, utafute uzuri nje na Mungu, utaumia. Ndio maana wengi hata hao ambao wanawekaga dawa za kukomaza makalio, unakuta wengi wanaenda kutolewa busa kwenye makalio. Kwa nini? Uliza mnaotafuta rangi za bandia. Nataka nikwambie, hamna ambacho utakifanya cha nje ya Mungu yani utasema utakifurahia mbeleni, utaumia tu. Ninachotaka kushauri hapa ni nini? Mtafute Mungu. Mtafute Mungu. Yaani amani zingine zote kutoka upande mwingine wowote ni amani bandia. Ni amani bandia. Amani ya kweli hupatikana katika mtu kumweka Mungu sehemu ya kwanza katika maisha yake. Maneno kama haya yanapozungumzwa inaonekana kwamba tunaogopeshana tu. Lakini angalia, hata kuna majirani yako labda huenda wamefariki. Ikumbukwe wanaofariki waga wapangiliwa watafariki, waga wanafikiria na wenyewe kuishi na kutoboa maisha. Ndio maana ifike mahali unapopanga unapokuwa unafikiria kuyapanga maisha yako, pia ufikirie kuyapanga maisha ya pande zote, kwa sababu mauti inaweza ikakukuta wakati unafikiria kufanikiwa. Mauti inaweza ikakukuta wakati unafikiria kufanikiwa, ama wakati unakula mafanikio. Ndio maana mimi nashauri, haijalishi utakuwa kwenye stage gani katika maisha yako, yote yakukute, ila tu usikubali kufa bila kuwa na Yesu katika maisha yako. Usikubali kufa bila kuwa na Yesu katika maisha yako, kwa sababu yeye ndiye ambaye anaweza katushika na kutuokoa na kutufufua siku ya mwisho. Kuna maisha baada ya haya. Asikudanganye mtu, kuna maisha baada ya haya. Na ubaya ni kwamba kifo hakichagui umri. Kifo kinampiga yeyote. Unajua haya ni maneno ambayo waga hampendi kusikia kabisa, maneno ya kufa kufa. Kufa kupo. Alimadamu mnapenda kusikia vya kufanikiwa fanikiwa, pia kumbukeni unaweza ukafa hata kabla hujafanikiwa. Kwa hiyo kufa kupo. Ndio maana mimi nakwambia ujipange pande zote, wote ni wakufa. Ninachotaka hapa kushauri, ishi maisha ya kumtafuta Mungu, ishi maisha ya kuwa mwema, ishi maisha ya kuwa mtakatifu. Mimi naongea hapa, ni kweli sijapiga hatua sana kama wewe, huenda sina gari zuri kama la kwako, lakini tukikutana popote tuulizane tu mambo ya ndani kabisa, utajikuta ni mjinga sana. Utajikuta ni mjinga sana. Mimi niongee kwamba dunia inaweza ikatutelekeza popote. Mtafute Mungu. Napendaga watu mfahamu dunia haina rafiki. Kuna wengi ambao walijipendekeza katika dunia hii lakini iliwaua. Kuna watu walikula dunia kwa sehemu. Walikula dunia tu. Akina Mobutu. Jamaa walikula dunia. Jamaa walizini na mabinti. Kuna watu wana historia. Ndio. Kuna watu walikula dunia ila wamekufa sasa hivi. Swali moja tu la kujiuliza, maisha ya milele watakwenda kuyaishi wapi? Sababu Biblia haijasema kila mtu atalipwa sawa na umaarufu wake ama sawa na utajiri wake. Imesema kila mtu atalipwa sawa na matendo yake, ikiwa ni mema ama ni mabaya. Ndio maana mimi ninasema hivi, mafanikio yoyote, umaarufu wowote, pesa yoyote, mwanamke yoyote utakayempata nje na Mungu, utakuwa umejiingiza kwenye mtego mwenyewe. Wanadamu, tusimfanye shetani kuwa babu yetu. Shetani ana urafiki na mwanadamu. Shetani ana urafiki na mwanadamu.
Ninachoomba uelewe ni kwamba yote unayoyategemea yanaweza yakakutelekeza popote. Yote unayoyategemea yanaweza yakakutelekeza popote. Ninachotaka ubaki nacho akilini ni kwamba unavyoendelea kukua, mauti yako inakuja inasogea. Usikubali kufa kabla hujamjua Yesu Kristo. Nikutakie neema na baraka nyingi ya Kristo nawe, ila nakusisitizia, haijalishi utaiona dunia ni nzuri kiasi gani, ukikubali kufa kabla ya kuokoka utakuwa umetengeneza kilio cha milele. Ikumbukwe maisha tutakayoyaishi hapa duniani, haijalishi miaka 100, haienei hata robo ya maisha yajayo, hata toni ya maisha yajayo. Maisha yajayo yanaitwa maisha ya milele. Maisha ya milele, yani kama hapa uliishi miaka 100, miaka 50, miaka 30, bado tu haiwezi ikafikia katika maisha ambayo utakayoyaishi. Sasa fikiria, kwa sababu ya furaha ya muda mchache duniani hapa, ukapoteze uwezekano wa kuishi maisha ya milele mahali para, kwa sababu wote ni umilele. Kuna umilele motoni na kuna umilele katika paradiso. Kwa hiyo wewe mwenyewe matendo yako ndio ambayo yatakayokuchagulia unakwenda wapi. Hatuishi milele duniani, acha kuwa na kiburi, acha kujifanya unajua. Hatuishi milele duniani. Mimi ningekuwa nimekufa, Mungu ameniacha hai kwa sababu ya haya. Hatuishi milele duniani, wote ni wakufa. Kwa hiyo kiburi chako wekaga tu, wekaga tu, kiburi weka tu, ila mimi najua pumzi itafungwa, kuna siku itafungwa. Utajiuliza sana, utajiuliza sana. Neema Kristo iwe nawe. Amen.